Tatu mwenzetu aliuliza mwingine akasema, Shalom, naitwa Yeriko kutokea Kisongo. Mbona shetani hakumwangamiza mke wa Ayubu na aliambiwa aangamize vyote vya Ayubu hadi mali zake, ndugu na wanaye, isipokuwa asiguse roho ya Ayubu? Kwa nini alimwacha yule dada?
Swali hili linanikumbusha kauli moja, mtu mmoja aliuliza hivi hivi mitandaoni, kwa nini shetani alichukua vyote alivyo navyo lakini hakumgusa mke wa Ayubu?
Akajibu wana mahusiano toka kitambo.
Yes, kama unavyojua commentators tena, mtu akacomment akajibu, wanawezaje kutesana wakati wao ni ndugu? Unajua walichoongea bustanini? Maana tulikuwa sisi eti wanaume tulikuwa hatupo wakati wanaongea pale bustanini.
Niliona.
Sasa utasemaje? Yani ndugu wanadhurianaje? Lakini katika utani mmoja pia mke akawa eti anamwambia mme wake, asema yani mimi ningejua wewe uko hivi na haya matabia, ni bora yani bora ningeolewa na shetani kuliko wewe.
Ndio.
Na mume naye akamjibu akasema, hapana, katika utamaduni wetu sisi ni dhambi kaka na dada kuoana. Yani kwa maana eti mke kaka yake shetani.
Shetani.
Kwa hiyo hayo ni mambo yanayokuwepogi huko mitandaoni ya mambo ya utani utani, lakini naomba tuingie sasa kulijibu swali la ndugu yetu.
Kwa kweli. Ndio.
Ameuliza kwa nini mke wa Ayubu hakuguswa, na inawezekana ameuliza pia kutokana na hayo anayoyaona yanayoendelea huko mitandaoni kuwa hawa ni ndugu.
Yes.
Sasa ndio maana ehe.
Nimeona mmoja mwalimu eti mwanamke kaamka asubuhi anamwambiaje mume wake, habari ya asubuhi, kiumbe pekee uliamua kumsulubisha Yesu.
Mhm. Mm.
Yule mwanaume naye akamjibu, naendelea vizuri sana, mwanamke wa ajabu ambao uliweza kuongea na kiumbe cha ajabu ukaniuza.
Mm. Eh.
We, akasema sijui ule mkata Samsoni nywele, sijui ule, yani akaporomosha madhaifu ya mwanamke yule, mwanamke akabaki
Nywele. Eh. Sasa na uliyemkata kichwa Yohana Mbatizaji.
Ule request kichwa cha Yohana Mbatizaji, kiumbe wa ajabu wewe.
Eh, eh. Ni kweli. Yes, na mtu akasema usianzishe vita usioiweza.
Usiweiweza. Yes, hapo chini waliandika hivyo.
Yeah.
Ah, sawa.
Yeah. Sasa ukweli na uhalisia ni kwamba mke wa Ayubu sio kwamba hakuguswa na shetani. Watu waweze kulijua hilo. Hapana, aliguswa na shetani tena pakubwa mno, mke wa Ayubu. Kumbuka watoto saba waliokufa walikuwa ni watoto wake, na huu ulikuwa ni uchungu mkubwa kuliko hata kifo. Kuna kitu wazungu wanaita bitter than death, kwa sababu huu ulikuwa ni uchungu, ni bora angekufa kuliko kupitia uchungu wa hivi aliopitia. Na kwa sababu kama mke wa Ayubu angekufa asingesikia maumivu aliyoyapata, kwa sababu ukumbuke watu wanapokuwa wamehama kutoka kwenye huu mwili wakiwa kwenye ule mwili wa roho, mambo ya uchungu uchungu haya hawakutani nayo. Na mtu anapokuwa mfano ameondoka duniani alafu akaenda mbinguni, huku watu sasa tulikuwa tunampenda, tunatamani arudi, tunaomba hata Mungu mrudishe, na yeye mwenyewe huko kwenye huo mwili wa roho akiambiwa kule, unaambiwa urudi, yani kwa raha iliyoko huko, yani yeye mwenyewe hataki kurudi, kwa sababu kwenye huo mwili hasikii maumivu kama ambayo tumekuwa tumeyasikia. Kwa mfano tuseme una mama alafu mama ametangulia mbele za haki, mnaona maumivu mnayobaki nayo mzazi alivyotangulia mbele zake, au na mtoto, lakini yeye kwenye ulimwengu huo mwingine huo wa roho, yeye hasikii hayo maumivu mnayoyasikia kuwa nimeacha watu huku.
Yes.
Maumivu hayo akiwa kwenye huo ulimwengu yeye hasikii. Tofauti na niliona mtu mmoja anasema, sasa mimi naenda mbinguni, huko mbinguni hamna kula mishikaki, hamna Instagram, hamna TikTok, hamna. Sasa hayo ni mambo amejaribu tu kuongea kama ni basi tu anaongea, lakini ulimwengu huu tulioko uwezo kaulinganisha na huo ulimwengu wa Wa nini?
Yes.
Ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Lakini jipeni moyo.
Umeona?
Yes.
Maana kwenye huo ulimwengu yeye aliko huko dhiki hamna. Ndio maana maumivu tunayoyapitia wakati huo utakapofika hatutayapitia maumivu ya namna hii. Umeona? Na kwa nini mtu anapokuwa anaumwa sana na anasema Mungu naomba unipumzishe? Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kwenye huo ulimwengu mwingine kama mtu ni mtenda mema hakuna mabaya. Kwa maana yake sasa huyu mke wa Ayubu maumivu aliyokuwa ameyapata ni maumivu siyo ya kawaida. Nafikiri wewe Jackie ni mwanamke.
Ndio.
Alafu na wanawake wengine tuseme hasa wale ambao ni wazazi. Mwangalia mtoto wako mmoja tu anapokuwa ametangulia mbele za haki, maumivu unayoyapata mpaka wengine wanaingia kukufuru Mungu.
Ni kweli.
Vipi kwa mke wa Ayubu ambaye amepoteza watoto 7? Utasemaje shetani hajamgusa?
Acha kabisa.
Umeona?
We.
Yaani utasemaje shetani hajamgusa? Kwa nadhani nikiongea hivyo wamama wanaelewa uchungu wa mwana. Ile kwa sababu mtoto anapokuwa ameondoka, kumbuka amefariki, mtoto amekaa tumboni miezi 9 ile, mtu amekuja, amezaliwa, mtoto yuko naye pale na ndio.
Si kwamba hujamuona, unamjua kabisa na alikoshia vyombo na
Sasa kumbukumbu hizo ndizo zilizoleta sasa nini ule uchungu.
wafe siku moja kwa siku moja makaburi.
Yes.
Una msiba wa watoto wako 7 kwa siku moja.
Makaburi 7. Watoto 7 kwa siku moja. Utasemaje shetani hajagusa hapo? Umeona?
Wewe.
Tena okay, tusemaga wanaume sisi tuna ile kuvumilia kidogo, angalau wakuta hata mtoto hata akifa kati ya baba na mama, wakuta mama ndo anakuwa na uchungu sana. Umeona? Sasa kwa mke wa Ayubu wale watoto walikuwa na thamani kubwa sana kuliko mali zote walizokuwa nazo. Wale watoto kuliko dhahabu walizokuwa nazo, kuliko kila kitu walichokuwa nacho. Ndo maana unaona mfano Ayubu angefilisika tu peke yake, alafu wakabaki watoto wapo, manake wangejifariji na kauli zile za Waswahili. Maana na wao wangetumia kauli za Waswahili kuwa hasara roho pesa makaratasi. Lakini hapa hasara roho na zenyewe zimeondoka. Watoto wale na, lakini kwa familia mzee Ayubu roho 7 za watoto hazipo.
Yeah.
Je, utasemaje mke wa Ayubu hakuguswa?
Na hawakuumwa. Sio kwamba tu useme nimemuuguza sana. Acha tu, yani nimewauguza.
Yes.
Eti walienda mahali kikawakuta.
Ndio.
Ai, ai, ai.
Na wote wamekufa, hawapo.
Na si bure walipoondoka walipita mbele yake, akawabusu akawaambia mrudi mapema.
Ndio. Ndio.
Hey, we, najaribu.
Sasa kama unasema mke wa Ayubu hakuguswa, yani ungetamani ateswe kwa namna gani? Yani kama kwa mateso hayo ambayo amepewa, yani ungetamani, yani kungekuwa na mateso gani makubwa zaidi ya haya kuondokewa na watoto 7?
Ni taarifa gani hiyo jamani?
Yani ingekuwa ni mateso gani? Maana kama tungetaka ateseke zaidi ya hapo, manake tungekuwa na roho mbaya kuliko hata shetani. Si umeelewa hivyo?
Kwa kweli.
Kwa hiyo sasa ni hii inatokana na tafsiri mbaya ya baadhi ya wahubiri ambao wametuaminisha kuwa mke wa Ayubu alikuwa ni mwanamke wa ovyo sana. Nadhani we mwenyewe ukiwa hata namna tulivyokuwa tukawa tunamchukulia mke wa Ayubu ni mtu wa namna gani? Yaani kama mtu mwenye kiburi kiburi hivi, amekuja kumkejeli mume wake, simkufuru Mungu ufe.
Yes.
Jamani, nitalielezea vizuri hapa.
Sawa sawa.
Lakini hebu jaribu kuingia kwenye viatu vyake uvivae. Umeona, mnampenda Mungu, mnafanya maombi, mnatoa sadaka, alafu ghafla kila kitu kinaanguka chini. Ndio sasa mke wa Ayubu ikabidi aanze kuuliza, Mungu yupo? Kama yupo, kwa nini ameyaruhusu haya yote? Kuna ndugu zetu fulani walipoteza walipoteza ndugu zao watano kwenye ajali ya ndege, wakatunga na wimbo, Mungu kwa nini umeyaruhusu haya? Je, walikuwa wanamlaumu Mungu?
Hapana.
Alafu mtu aje aandike, si unaona kabisa kiandika itaonekana walikuwa wanamlaumu Mungu. Kuna ndugu zetu wengine na wao walimpoteza ndugu yao ambaye ni kundi fulani, nafikiri walifahamu la waimbaji fulani, ndugu yao ambaye alikuwa na tatizo la moyo, ameenda kufanyiwa operation hakutoka Dar es Salaam.
Ndio. Yes.
Alipopoteza pale wakaanza kuimba hili limeniumiza sana.
Hii imeniumiza sana.
Umeona, na kwenye vionjo wanasema Mungu kwa nini umeruhusu? Ndio ilikuwa hali hiyo ya mke wa Ayubu.
Hiyo kwa nini usimkufuru Mungu ukafe? Hakumwambia kwa maana kuwa yani alikuwa hampendi Mungu. No, alikuwa anajiuliza kama tumekuwa waaminifu mbele za Mungu, sadaka tunatoa, mafungu ya kumi tunatoa, maombi tunaomba, kwa nini Mungu ameyaruhusu haya? Na usisahau katika hali kama hiyo wanakuja marafiki watatu wa Ayubu, nao wanaanza kumwambia Ayubu, wewe umemkosea Mungu, maana kama ungekuwa mkamilifu mbele za Mungu asingekuacha. Sasa swali, tulitaka mke wa Ayubu aguswe kwa namna gani ili turidhike kuwa kweli hapa shetani amemgusa kweli mke wa Ayubu? Yani tungetamani yani aguswe kwa namna gani? Unaona? Kwa hiyo iko hivyo. Sasa naomba nimalizie swali hili Kwa mambo kadhaa hapa.
Ndiyo.
Ingawa mke wa Ayubu ana nafasi ndogo sana katika masimulizi ya Biblia, lakini kitabu cha Ayubu katika fasihi za Marabi kinamwelezea mke wa Ayubu kwa undani zaidi.
Ndiyo.
Kimemtaja mpaka jina lake kuwa alikuwa anaitwa Uziti, ndio jina lake. Na kitabu hiki kinasimulia kwamba shetani alimdhulumu huyu Uziti. Yani maana huko sasa ndio tumeona tumeanza kwenda kwenye vile vitabu ambavyo havimo ndani ya Biblia. Lakini alimdhulumu Uziti kama vile alivyomtesa Ayubu mwenyewe, na kuendelea kuteseka kwa Uziti kulimfanya kuwa shabaha ya kudharauliwa na kuhurumiwa na watu. Jaribu kufikiria background ya mke wa Ayubu katika masimulizi ya taarifa hizi.
Ndiyo.
Maana taarifa za Biblia tunayoisoma ya Kiprotestant ina masimulizi mafupi tu, mazungumzo mafupi tu yenye kugusa hisia tu ya hiyo kuonekana hasa ambayo imemtengenezea mke wa Ayubu taswira mbaya. Kuonekana kama ni mwanamke hajali, mwanamke kicheche, mwanamke ambaye ni jahili, mwanamke ambaye ni jeuri. Unaona? Ndio maana imemtengenezea hivyo. Lakini ukija sasa kwenye hivyo vitabu sasa vya Marabi vinatoa kulingana kuwa yani mwisho wa hawa wawili haukuwa mwisho mzuri. Kwa sababu Ayubu sasa unajua mpaka afya yake imepigwa. Ayubu yupo kwenye majivu, yale majivu ameyatumia kama dawa kwa majipu alionayo. Yani ana kigae anajikuna, yani kwa majipu aliyopigwa kwenye mwili wake. Hawezi kufanya kazi. Kwa aliyekuwa anafanya kazi ni mke wa Ayubu. Ndio aliyekuwa anafanya kazi. Kwa aende huko aende huko, na wakati fulani hivi vitabu vinaelezea hivi vya Marabi kwa shetani wakati fulani alijifanya ni mfanya biashara na alijigeuza. Akajidai mfanya biashara. Sasa ilikuwa ni nini? Ni fedheha sana kwa jamii za Kiyahudi mwanamke kuona amenyoa nywele. Kwa shetani katika kumdhalilisha huyu mke wa Ayubu akajidai yeye ni mfanya biashara, anauza duka la mikate. Na akamwambia mke wa Ayubu, nitakupa mikate endapo utaniuzia nywele zako. Sasa nywele zamani watu walikuwa wanauza, ukumbuke. Nafikiri tunasoma hata kitabu cha ni zinamwelezea habari za Daudi na mtoto wake yule Absalom. Kumbuka Biblia inasema alikuwa na nywele zinaangukaga mpaka akawa anazikata na kuziuza. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu. Kwa shetani sasa alijigeuza kama mfanyabiashara kumwambia Uziti huyu mke wa Ayubu kuwa kata nywele zako zote alafu unipe mimi nikupe mikate. Na mke hana namna, inabidi afanye hivyo ili apeleke nyumbani mume naye ale. Sasa kile kitendo ndicho kikampelekea sasa mke wa Ayubu kumwambia mume wake, jamani, haya mateso sasa yamezidi. Kwa nini Mungu asichukue roho zetu? Umeona? Ndio maana hiyo sasa mkufuru Mungu ukafe. Ndio maana hiyo Biblia yetu imeongea kidogo tu. Ndio maana sasa mkufuru Mungu kwa sababu amepitia hayo majanga yote, amepitia na hayo madhira yote ambayo shetani amemtesa kwa namna hiyo. Kwa hiyo na mambo mengi ambayo yalikuwepo pale. Kwa hiyo sasa ndio maana na mimi nauliza, ndugu yetu ameuliza swali zuri hapa kwa mbona mke wa Ayubu hakuguswa? Swali, ulitaka aguswe kwa namna gani? Hivi hilo pigo la watoto 7 wote hawapo, alafu baadaye huyu mwanamke ndo akawa anaenda kufanya vibarua. Kumbuka mwanamke ambaye alikuwa labda kwa leo tungesema ni mwanamke ambaye alikuwa na msafara. Yani msafara kabisa ambao, maana Ayubu ni tajiri, kumbuke.
Yes. Yes.
Ni first lady huyu. Ana msafara ambao msafara huo ndivyo hivyo, yani una ving'ora vinatangulia mbele popote akitaka kwenda.
Yes.
Wanajua tu kabisa huyu ni mke wa Ayubu. Lakini leo amefulia mpaka inabidi aende kuomba vibarua vya kufua nguo kwa watu ili apate hata shilingi 2,000 kwa ajili ya mume wake kule ampelekee chakula nyumbani. Tajiri aliyekuwa tajiri, yani hiyo Mashariki ya Kati yote, amefulia mpaka hivyo. Ingekuwaje? Yani tulitaka ateseke kwa namna gani? Kwa nafikiri swali hili limeulizwa kutokana na yale tunayoyaona mitandaoni bila kufikiria kuwa na Biblia imetupa taarifa fupi tu, mke wake akamwambia mkufuru Mungu kafe. Yani kama mke unaona ameshika kiuno hivi anasema Mungu gani huyo?
Amevaa dira lake kapendeza huko.
Yes, lakini haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Yes.
Ticha, unatusaidia kuelewa kwamba watu wa zamani yani waliishi kama sisi.
Mm-hmm. Yes.
Ikiwa sasa hivi wewe unaweza ukapitia changamoto, hata sio ya kufiwa, hata sio ya kupoteza, hata sio ya afya, kikatokea tu kitu fulani hivi, ukatamani ardhi ipasuke uingie.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yani ukaongea, tuchukulie mfano wa mahusiano, ndo kitu ambacho kinawakuta watu wengi.
Yes. Yeah.
Ulimpenda mtu sana, alafu likatokea kwa kutokea amekuacha.
Mm-hmm. Mm.
Ehe.
Mm-hmm.
Watu huongea kama cherehani.
Yeah. Ehe.
Oh, Mungu kwa nini aliruhusu? Sijui nini na nini.
Mm.
Kumbuka hapo afya yake iko vizuri.
Ehe.
Ehe.
Kipato chake kiko vizuri, wazazi wake wako vizuri.
Kipato chake kiko vizuri. Wazazi wake wako hai.
Ehe.
Yuko anatembea na miguu yake miwili.
Eh.
Lakini sikia mtu kitu anachokiongea.
Mm.
Natamani hata siku hiyo mvua ingenyesha dunia ikajaa maji kuliko kukutana na mtu kama huyo.
Mm.
Afadhali usiku ungeendelea.
Ehe.
Yani kukawa hamna mchana nikakutana na mtu kama huyo.
Ehe.
Afadhali yani zinakuwa ni nyingi kwa sababu ya aibu.
Yes. Mm.
Yamkini mmeachana sasa katika stage ya aibu.
Mm.
Watu wanatamanigi ardhi ipasuke, aingie asikumbane na hiyo aibu.
Mm-hmm.
Na ni swala tu la mahusiano.
Mahusiano.
Tuivae kiatu cha mke wa Ayubu.
Ehe.
Ulikuwa unapita na msafara, ulikuwa una maisha mazuri.
Ehe. Ndio.
Afu kumbukeni alipigwa matukio mfululizo, sio kwamba ilikuwa baada ya miaka 10 ndo linafuata lingine.
Yeah. Mm. Mm-mm.
Bandika bandua, yani hujahema limeshatokea lingine, hujamaliza maombolezo kuanua tanga, kishaanza kingine, kishaanza kingine, kisha ile ni tocha.
Ehe. Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Yaani mtu anakuua taratibu, leo anakata kidole, kesho anakata mkono, kesho anakata pua, kesho anakata hivi, ndo alipitia kitu kama hicho.
Mm. Mhm. Yeah.
Na mwanamke udhaifu hawezi kwenda na nani strong mpaka mwisho.
Yeah. Mhm.
Itafika tu mahali udhaifu utaonekana, ndo huo.
Mm.
Ataongea tu la kwake, lakini ndo limejumuisha mambo yake yote.
Mm. Yote.
Kwa sababu ni udhaifu. Ndo maana pia Mungu hatakumhukumia hivyo, kwa sababu ndo kiumbe alivyo.
Ehe. Ehe. Yes.
Ayubu amekomaa kwa sababu ameumbiwa kukomalia.
Koma. Hata unaona hata Daudi kuna wakati fulani ilifika mahali amemfika hapa ikabidi apige kelele akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Umeachwaje?
Yesu huyo na Daudi.
Ni Daudi. Eh. Yes.
Ugumu upo.
Mm. Mm.
Yani tusichukulie tu picha kwamba ilikuwa kwa staili fulani. Chunguza jambo, chunguza jambo.
Yes.
Baba kuna siku alisema uchungu wa maumivu ya anayenigwa sio anayemniga mwenzake, ni yule anayenigwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Alitumia hilo neno, anayenigwa ndo anajua uchungu wa kunigwa, lakini mnigaji yes ki uchungu.
Yeah. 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 Yeah.
Yani haisikii. Jamani, umewazaa watoto alafu amna kitu kibao, wamefikia sasa ule umri mzuri mpaka baba yao anawatolea sadaka kwamba yamkini wanaweza wakafanya mambo yasiyo wakamchukiza Mungu, kuja niwatolee sadaka.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wamefikia kwenye umri wa kufanya kazi, kusimamia miradi ya baba yao.
Mm. Mhm.
Wakaangalia vizuri wakaoa. Yani ni wakati Ayubu alikuwa anaenda kuwa na wajukuu anytime, alafu wanakufa na siku moja jamani.
Mm.
We acha jamani, tuacheni hizo.